Kwa hiyo pamoja na kazi nzuri ambayo mnaifanya, lakini bado tunazo changamoto ambazo sisi kama sisi tukae, tujitathmini, tujihakiki, tujifikirie, tuone namna ya kuwasaidia Watanzania. Niagize ni marufuku, kwa sababu hiyo sio agizo kabisa, yaani ndani ya utaratibu na sheria na kanuni, ni marufuku kwa askari yoyote kuchukua ama kutoa rushwa, pamoja na kwamba sheria ipo kwa kila mtu, lakini changamoto hii tunayo. Tunamalizana na madereva barabarani, hatuendani nao kwa mujibu wa taratibu za sheria. Wengine tunawabambikizia makusudi zile kesi ili tuwaone tu wamefanya makosa. Sasa tujitahidini sana na haya. Kama tumemuona amefanya kosa, tulipelekeni kunakohusika, sio tunawalimbikiza. Sasa hivi kuna maradhi mengi sana katika dunia hii. Ukiwaweka watu pamoja, baada ya lile tatizo alilokuja nalo mle, unakuta hata ukimtoa pale baada ya wiki siku mbili tatu, ametoka na tatizo jingine. Kwa hiyo ni marufuku kuwalimbikiza mahabusu kama amefanya kosa, na kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kisheria dhamana ni sehemu ya wajibu wake kupewa. Kama ni kosa ambalo kisheria linawezekana kupewa dhamana, peni dhamana, taratibu nyingine ziendelee. Pelekeni mahakamani, taratibu nyingine ziendelee. Tusiwazungushe zungushe tukawalimbikiza kwa pahala pamoja. Ikiwa jambo linachukua muda mrefu linapelelezwa, hawa wapelelezi wanafanya kazi gani? Kuna watu ambao wanashifti majalada kutoka vituoni kwenda mahakamani, katikati wakifika hapa wanamalizana tu. Tukiweka upelelezi muda mrefu hatujaufanyia maagizo au hatujautekeleza unavyotakiwa, tunatengeneza vitu vingine vikiwemo rushwa, na mwisho wa siku mtu mmoja anafika wakati anakosa haki yake dhidi ya kitu chengine. Tujitahidini jamani, tujitahidini, tufanyeni kazi kwa mujibu wa taratibu zetu. Marufuku askari au ni marufuku kuwatumia wafungwa kwa kazi zenu binafsi. Unaweza ukawatumia wafungwa kwa ishu ya public, wanaenda kufanya usafi hospitali baada ya kufuata taratibu zinazohusika. Unaweza ukawatumia labda pengine kwenda kusafisha pengine skuli, ofisi ya serikali na majani, watafyeka, watafanyaje, lakini sio kuwachukua ukaenda ukawajengesha nyumba yako unakwenda kukaa wewe na familia yako bila utaratibu maalum, ni marufuku. Lakini chengine, nawaagiza watu wa jeshi la magereza waengeze namna na mbinu ya kuweza kujiongezea mapato. Bado rekodi yao iko vizuri, wana mashamba mengi, wana vitu vingi, waendelee kutengeneza mazingira ya kujiongezea mapato. Hili jeshi lisiwe jeshi tegemezi, liwe jeshi la kusimama kwa miguu yake. Lakini jeshi la zimamoto, muko vizuri, lakini bado changamoto zipo. Changamoto ya kwanza, jitahidini sana muwe mnawahi kwenye matukio. Jitahidini sana muwe mnawahi kwenye matukio. Wananchi hawa wanaangalia yako majanga hili, wanasema tunamsubiri polisi, na likitokea tu wala hawaulizi nani anayehusika na hili. Pigie simu askari bwana, pigie traffic nani, mpigie kamanda nani. Yako mambo anasema hapa lazima paingie jeshi sasa. Yako mambo anasema hapa hata watu wa magereza wanaweza kutusaidia. Yako mambo haya hapa pigie watu wa uhamiaji. Lakini kuna mambo anasema haya sasa, kwa uokozi huu tuwapate watu wazima moto. Sasa tukifika wakati tukichelewa kwenye matukio, tunawafanya wananchi wana lose confidence na hili jeshi. Waki lose confidence, mwisho wa siku wanasema hao wananilio wenyewe nao wana ajali, wanataka kusaidiwa na wananchi. Kwa hiyo tujitahidini sana tuwe tunawahi kwenye matukio. Lakini chengine sasa, zimamoto na sie sasa tujikurupue, tutengenezeni vitu vya kututengenezea miradi ya kuweza kututengenezea mapato kama walivyo magereza, kama walivyo watu wengine. Tusikae tu tukapoteka. Sasa hivi hatutaki kuwa na jeshi tegemezi, tunataka kuwa na jeshi ambalo linajitegemea. Na ndio maana hata tunafika wakati tunasema tukiwa tuna baadhi ya tenda zetu, basi tuwapeni vyombo vyetu vya ulinzi wafanye hizi kazi, ili lengo na madhumuni wajiongezee mapato. Kwenye uhamiaji huku watu wanalalamika sana, pasipoti hatupati. Wakati wananchi wanakuambia sisi tunakosa pasipoti, hatupati pasipoti kwa wakati. Lakini ukirudi kwa uhamiaji wanakuambia sisi tuko update time zote, tuko vizuri, waje tu. Lakini wanakuambia kinachotufanya wao wachelewe kupata ni kukosa vielelezo vyao vya kutosha. Tutamwambia ili aje hapa aje na kopi ya kitambulisho au kitambulisho chake cha Mtanzania, hana.
Leta sijui cha baba sijui cha nani, hana. Nenda kakitafute, anapiga miezi 3, halafu analalamikia serikali hapati kitambulisho au hapati pasipoti. Sasa pamoja na changamoto walizonazo wananchi, lakini tutengenezeni mazingira mazuri ya kuwasaidia wananchi. Tumekuwa tunapokea lawama hasa kwenye lugha ambazo wanazitumia maafisa hawa, si nzuri kwa wananchi wetu. Serikali hii ya awamu tulio nayo au serikali zote hazipo tayari kuona wananchi wake wanapata tabu. Nimeshuhudia baadhi ya ofisi za NIDA na kwenda zimefungwa kabisa, hakuna watu. Nilikwenda juzi Unguja kule, nafika namkuta mtu mmoja, yeye ni karani tu pale yupo. Namuuliza bosi yuko wapi? Bosi hayupo. Leo ya ngapi? Leo ya tatu. Bosi yeye. Haya, wengine wako wapi? Hapa tuko wafanyakazi watano, watatu wamekwenda likizo, mmoja ndo mie, kabakia dereva. Dereva yeye ndo anakujaga mara moja moja hapa. Sasa wewe unadhani mwananchi katoka alikotoka na maeneo yenu huku mbali, Zanzibar kule Kazanzibar kadogo kidogo tu, unaweza ukachukua tu bodaboda, maeneo mbali, anatoka huko ndani anakuja kufuata ofisi za NIDA za wilaya, anafika zimetiwa kufuli, anakwenda kutafuta mwandishi wa habari, anatusema vibaya. Lete chochote, tunawachomoa chomoa chochote ili tuwape vitambulisho. Tusifanye hivyo. Kitambulisho hakitolewi kwa pesa, ni haki ya kila Mtanzania mwenye sifa ya kupata kitambulisho. Kwa nacho nikasema hii niizungumze. NIDA bado mna changamoto zenu, lakini bado na nyinyi mna changamoto mnazoziumiza jamii.